Mbali na Nyumbani, sura ya 32. Msafiri ni aliye pwani. Tulifika stesheni ya reli saa 2 ya usiku. Tulifika muda huo huo ili kuisubiri treni ya kesho asubuhi, kwani Waswahili husema msafiri ni aliye pwani. Tulirudi pale pale kwenye mbacha wetu tulioulalia siku za awali tulipowasili Khartoum. Ilitubidi tulale hapo ili kuepuka adha ya kuamka alfajiri na udhia wa kutembea masafa marefu kutoka pale tulipokuwa tukiishi mpaka ilipokuwepo stesheni ya reli. Zogo na vurumai ya wasafiri waliokuwa wakiwasili na kuondoka lilikuwa ni jambo la kawaida kwenye stesheni hiyo. Sisi tuliozoea hayo, hata hivyo, usingizi wangu haukuwa wa mfululizo. Nililala na kuzindukana mpaka alfajiri na mapema abiria wa treni yetu walipoanza kuingia ndani ya treni. Abiria walipigana vikumbo na kutiana ngwara. Wanaume na mafurushi ya mizigo kichwani, wanawake, watoto kwenye ubeleko migongoni. Watoto hao walilia na kupiga kelele, lakini hakuna aliyewasikiliza. Watu wote akili zao zilikuwa kwenye ugomvi wa kugombania milango ya kuingilia ndani ya mabehewa ya treni. Treni ilikuwa imenyooka juu ya njia yake huku ikiwa imevamiwa na zahama ya watu wale. Kila mmoja alikuwa na haraka akitaka treni ile impeleke alikotaka kwenda. Nilikuwa nimekwisha fika kwenye mlango wa kuingilia ndani ya behewa. Nilikuwemo katikati ya vurugu. Mguu mmoja ulikuwa ndani ya behewa, mguu mwingine ulikuwa nje ya behewa. Ghafla nilihisi mtu akinitia kabari, akinivutia nje ili yeye aingie ndani. Mkono mmoja nilikuwa nimekamata chuma cha mlango nikining'inia. Mkono mwingine nimekamata bahasha yetu yenye vitu vyangu. Kabari ilikuwa imenikaba sawasawa, macho yamenitoka. Nilisukuma teke kubwa kwa nyuma kama punda aliyekasirika. Kabari iliyokuwa imenikaba shingoni iliniachia, huku nyuma yangu nikiusikia ukelele ukilalamika, yala ila. Sikuujali ukelele ule. Nilijisukuma kwenye mlango wa behewa nikaingia ndani. Ni taabani. Ndani ya behewa namo mlikuwa na msukumano. Waliokuwa wakienda mbele walikuwa wakisukumana na waliokuwa wakirudi nyuma, kila mmoja akitafuta kiti cha kukalia. Mimi pia nikitafuta pa kukaa. Sikutaka kujitia utaradhi wa kuchagua pa kukaa. Kwa hivyo nilikaa juu ya kiti kitupu cha kwanza nilichokiona. Muda wa treni kuondoka ulipofika, kila abiria alikuwepo. Walipopata pa kukaa walikaa, waliokosa walisimama. Tulikuwa tumejazwa ndani ya mabehewa kama ng'ombe waliokuwa wakipelekwa machinjoni. Treni ilikuwa ikinguruma kama simba. Safari ilianza kwa mwendo wa kujiburura taratibu, na mwendo ulipochanganya na kukolea kasi, ililiza king'ora cha kutoa ishara ya kuondoka. Ilikuwa safari ya Wadi Halfa. Nilielekeza macho yangu nje nikilitazama jiji la Khartoum likipotea nyuma yangu taratibu. Moyoni nilikuwa na mchanganyiko wa furaha na majonzi. Nilifurahi kwa kutoka katika shida na adha iliyokuwa imeyazunguka maisha yangu ndani ya jiji lile na wasiwasi wa kutojua mustakabali wa mategemeo yangu. Nilikuwa na majonzi ya kuacha nyuma wenzangu wa kutoka Kenya wakiwa bado wamo katika msukosuko wa maisha katika jiji lile. Niliwaombea heri na mafanikio. Nilisimama na kuangaza mbele na nyuma nikiwatafuta Shaban na Abdalla. Sikuwaona, lakini nilikuwa na hakika kuwa hatukupoteana na labda walikuwemo mle mle ndani ya treni. Nilisema bora nisubiri, tutatafutana mbele ya safari. Treni ilikuwa imepamba kasi, imekwisha toka nje ya jiji la Khartoum. Ilikuwa ikichana katikati ya jangwa la Sahara. Lilikuwa limetanda kila upande mpaka upeo wa macho, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Mbele yetu lilikuwa jangwa, nyuma yetu jangwa. Mchanga mweupe ulimeremeta Chini ya mwanga wa jua kali la mchana ule. Hapakuwa na mabadiliko yoyote ya mandhari hayo muda wote wa safari yetu. Macho yangu yalichoshwa na taswira ile ya jangwa lililojitandaza kila pembe. Lilikuwa limeitawala ardhi yote. Hapakuwa na mmea hata mmoja uliothubutu kuchipua juu yake. Kichwa cha treni kilikuwa kikipumua kwa nguvu na kucheua moshi mzito ulioyeyuka kwa haraka katika anga ya jangwa lile. Kilipumua hivyo kama kwamba kilikuwa kimechoka kuuburura msururu wa mabehewa yaliyofungwa nyuma yake, na wakati huo kilitaka kupumzika. Kichwa hicho kilipumzika katika vituo mahususi vya jangwani. Abiria wachache walishuka katika vituo hivyo, sikujua walikuwa wakienda wapi katikati ya jangwa lile. Tulisafiri mchana kutwa. Usiku ulipoingia, nje hapana tulichokiona isipokuwa kiza totoro. Kila mtu alikuwa ametulia pahali pake. Aliyekaa alitulia alipokaa, aliyesimama alitulia aliposimama. Kwa kuwa usiku ni wakati ambao usingizi humpumbaza binadamu ukamfanya asiwe na lolote aliwezalo ila kulala tu. Kila mtu alikuwa ama amelala au akisinzia. Lakini mimi sikuupata usingizi. Nilikuwa na wasiwasi wa Abdalla na Shaban, kwani sikuwaona kwenye ile vurumai ya kuingia ndani ya treni. Nilikuwa na wasiwasi kama waliweza kuingia au treni iliwaacha. Lakini kwa jinsi treni ile ilivyokuwa imejaa, sikudhani kama yupo aliyeachwa. Ilinijia fikra ya kuwatafuta, lakini nitaanzia wapi? Nitapita wapi? Nilijiuliza. Watu ndani ya treni walikuwa wameshonana, hapana pa kuweka mguu. Nilihisi bora nikae tu nisubiri, kama walikuwemo ndani ya treni ile basi tungelionana wakati wa kushuka. Nilikaa tu na hatimaye nami usingizi ulinipambaza, nikalala fofofo. Aliyenitoa katika raha ya usingizi wangu alikuwa ni mkagua tiketi aliyeniamsha. Alinisimamia mbele yangu kama jinamizi. "Ticket please," aliniambia. Alikuwa amekamata koleo ya kutobolea tiketi mkononi. Sikutaka hata kumtazama, ila nilitoa waraka wa kusafiria niliyokuwa nayo kutoka katika mfuko wa ndani wa koti nikampa. Aliutazama akanirudishia. Yeye aliendelea na shughuli yake na mimi niliendelea kuuchapa usingizi. Lakini usingizi wa msafiri wa daraja la tatu ndani ya treni ni usingizi? Usingizi wa kulala ilhali umekaa, ukiyumba huku na huku, unapiga makasia kama mcheza maulidi ya homu, ni usingizi kweli? Huwa pale usingizi ulipokuwa umekukolea sawasawa, ukiwa mbali katika anga ya njozi, ndipo hutokea mtu akakukwaa au akakusukuma na kukurusha nishai yote ya usingizi wako, uanze kuubembeleza upya mpaka hapo utakaporudi tena. Huo ni usingizi kweli ama ni usingizaji wa usingizi? Jirani yangu niliyekaa naye kiti kimoja hakuwa na shida ya usingizi, wala usingizi wake haukuwa wa kukatika katika. Usingizi wake ulikuwa mzito ajabu. Tokea alipofumba macho hakuzindukana, labda pale alipokuja mkaguzi wa tiketi. Yeye alikuwa akiyumbisha kichwa tu, mara kiliangukia upande wa kulia, mara upande wa kushoto. Siku ilianza kupambazuka, dalili ya kuwa kumekucha. Mpasuo wa jua ulikuwa ukionekana kwa umbali kwenye upeo wa macho, ambako mbingu zilikuwa zimekoza rangi ya manjano na zambarau. Pale jua lilipokuwa likipasua, palionekana kama palitibuka. Siku ilikuwa ikitakata taratibu kadri ya mapambazuko yaliyokuwa yakiingia. Tulianza kuona dalili ya uhai wa miti na mimea pale treni ilipopita katika vijiji vilivyokuwa pembezoni mwa mto Nile. Ilikuwa ni dalili kuwa tulikuwa tukiijongelea bandari ya Wadi Halfa. Treni ilianza kupiga sero kuwajuvya watu kuwa imefika. Watu waliokuwa wakidorora usiku kucha katika hali ya mbanano na msongamano walianza kujizoazoa na kufungafunga mizigo yao.
Wengine walikwisha simama milangoni, wengine walivitoa vichwa nje wakichungulia madirishani. Treni ilipunguza mwendo ilipoyakaribia maegesho yake taratibu. Waliokuwepo milangoni walikuwa tayari kuruka nje na waliokuwepo madirishani tayari kuchupa nje. Kila mtu alikuwa amechoshwa na safari ya dhiki ya mchana kutwa na usiku kucha, akitaka awe wa mwanzo kutoka. Treni ililiza sero ya mwisho ikiashiria kumalizika kwa safari yake. Iliegesha kwenye maegesho yake na baada ya kusimama tu watu walisukumana na kutoka kama ng'ombe waliofunguliwa kutoka zizini. Walikuwa wametapakaa kila pembe ya stesheni ile. Mimi nilikuwa nikihangaika huku na kule kuwatafuta wenzangu. Nilipokuwa nikiangaza angaza kwa mbali kule yalipokuwepo mabehewa ya mbele kabisa, niliona Abdalla na Shabani wakihangaika hangaika. Nilijua kuwa bila shaka na wao walikuwa wakinitafuta mimi. Nilitaka kuwapigia kelele, lakini kwa zogo na vurumai iliyokuwepo pale wasingelinisikia. Niliwakimbilia kule walipokuwepo nikipita katikati ya vurugu ile huku nikipigana vikumbo na kuwakwaa watu niliokuwa nikipishana nao. Wengine walinitazama kwa hasira, wengine walinifyonya na wengine walinitukana. Hakuna niliyemjali. Nilijisukuma katikati ya vurumai ile mpaka nilipohisi kuwa pale nilipokuwepo wangelinisikia. Niliita kwa kelele, "Abdalla!" Abdalla alinisikia na alipogeuka nyuma nilimpungia mkono. Alimvuta nyuma Shaban aliyekuwa ametangulia mbele na sanduku lake kichwani. Walinisubiri pale pale walipokuwepo mpaka tulipokuwa sote watatu pamoja. Tuliingia katika mkondo wa watu walioelekea kwenye mlango wa kutokea wakisukumana na kupigana vikumbo. Kulikuwa na milango miwili ya kutokea. Mlango wa kwanza ulikuwa kwa wale ambao safari yao iliishia Wadi Halfa. Huo ulikuwa ndio mlango wa kutokea nje ya stesheni. Mlango wa pili ulikuwa kwa wale walioendelea na safari. Huo ulikuwa ndio mlango wa kuingilia katika bandari ya Wadi Halfa ambako meli ilikuwa tayari imeegesha ikisubiri abiria. Siku ile yote tulishinda Wadi Halfa tukisubiri meli kwa safari ya Shellal. Hatukutoka kwenda popote. Tulibakia pale pale bandarini. Tulikaa kwenye banda la abiria waliokuwa wakisubiri safari tukipumzika kwa kupepewa na upepo uliokuwa ukipepea pepea kutoka kwenye mto Nile. Tulikula chakula cha mchana kwenye mkahawa mdogo uliokuwa pale bandarini. Baada ya hapo, Abdalla alitandika blanketi lake tukajinyosha. Kwangu mimi haikuwa kujinyosha kwani nilichukuliwa na usingizi. Nililala hasa kama niliyekuwa nyumbani. Saa 10 jioni tulikuwa tumeshajipanga msafara wa kuingia melini. Hapo palikuwa na utaratibu mzuri wa kuingia abiria melini ili kuepuka zogo na vurumai. Askari watatu wa bandarini walikuwa tayari, fimbo mkononi. Hawakumruhusu abiria yeyote kuvunja foleni na walikuwa wakali kwa yeyote aliyejaribu kufanya hivyo. Tuliingia mmoja mmoja, hapana aliyemkwaa mwenziwe. Ilipofika saa 12 magharibi, kila abiria alikuwa amekaa pake. Hali ilikuwa ya utusitusi, magharibi ikipotea, usiku ukiingia. Meli iling'oa nanga ikatoka kwenye maegemesho yake na kuingia katika mkondo wa mto Nile. Safari yetu ilianza. Tulikuwa tumekaa ndani ya meli kwa utulivu, kwani abiria hatukuwa wengi sana kiasi cha kuleta karaha melini. Tulikuwa hatujakaa sesa kama ilivyokuwa katika meli tulizosafiria kule tulikotoka. Mlikuwa na mabao ya kukalia watu wanne wanne, na tofauti na tulivyokuwa tumekaa ndani ya treni, kila mtu na pake. Humu sote tulikaa juu ya bao moja. Hii ilikuwa safari ya kiungwana ambayo haikuwa na mtafaruku wa zogo na vurumai. Shaban alikuwa amekaa katikati yangu na Abdalla alinitazama akatabasamu.
Karibu tutafika, aliniambia. Bado, nami nilimwambia. Bado tuna mpaka mmoja wa kuvuka. Ngojea tuuvuke mpaka huo ndipo utakapoweza kuzungumzia kufika, nilimwambia. Kwani una wasiwasi wa nini? Kila kitu tunacho, alisema Abdalla. Huwezi kujua watatuletea ukorofi gani. Kwani wewe hukijui kisirani cha maafisa wa uhamiaji pale wanapotaka kukukorofisha? Nilimuuliza. Mungu atatuvusha salama, aliomba Abdalla. Melini mlikiwa kimya. Watu walianza kugubikwa na usingizi. Wengine walikuwa wamejizonga mashuka kujikinga na kibaridi chembamba kilichokuwa kikipuliza kutoka mtoni. Hata mimi nilikisikia kibaridi hicho, lakini damu yangu ya ujana ilikuwa ikichemka. Kwa hivyo kibaridi hicho hakikunitetemesha. Nilijikunyata tu ili kuota joto la mwili wangu mwenyewe. Tulisafiri usiku kucha. Tuliingia Shelal wakati kukipambazuka. Hapo palikuwa ndipo pa kuvuka mpaka kuingia Misri. Palikuwa na milango miwili ya kutokea, mmoja kwa waliokuwa wakiteremka pale Shela, wa pili kwa waliokuwa wakitaka kuvuka mpaka na kuingia Misri. Wa kuvuka mpaka hatukuwa wengi. Sote tulielekea katika eneo la kuvuka mpaka kwa wakati mmoja. Hatukuwa na haja ya kupanga foleni. Mpaka huo ulikuwa ni sehemu iliyoligawa banda kubwa katika pande mbili. Upande mmoja ulikuwa upande wa Misri ambako ndiko stesheni ya reli. Upande mwingine kule tulipokuwa sisi ulikuwa ni upande wa Sudan. Hapo maafisa wa uhamiaji wa Sudan waliwakagua walioingia na waliotoka nchini. Sikuwa na wasiwasi na huku tulipokuwa tukitoka. Wasiwasi wangu ulikuwa ni kule tulikotaka kuingia. Visa na mikasa yote iliyonipata wakati wa safari yangu hii ilikuwa ni wakati wa kuingia, sio wakati wa kutoka. Ndiyo maana woga wa kuingia nchi ya kigeni kwangu ulikuwa kama ni ila. Tulipita kwa maafisa wa uhamiaji wa upande wa Sudan bila ya bugudha yoyote. Tulifululiza moja kwa moja mpaka kwenye mpaka wa kuingia Misri. Kabla ya kuvuka mpaka, ilitubidi tujaze fomu ambazo zilikuwemo rundo zima kwenye meza mahususi ya pale mpakani. Nilichukua moja, Shaban alichukua moja na Abdalla naye pia. Fomu zile zilitushangaza sote kwani ziliandikwa Kiarabu kitupu. Tukiwa tumeshangaa na fomu zetu mikononi, alikuja mtu kutuuliza kama tungelihitaji kujaziwa fomu zile. Nilimwitikia haraka, yes yes. 1 pound, alituambia akitaka tumlipe pauni 1. Hatukujua kwamba kujaza fomu zile ilikuwa ni biashara kubwa pale mpakani. Ni kazi iliyowaendeshea watu maisha yao. Tulitazamana kila mmoja akiwa ameshangaa na fomu yake mkononi. Tutafanya nini? Hatukuwa na ujanja, fomu ndizo lazima zijazwe. Half pound, nilipatana naye nikimwiga lafudhi yake ya Kiingereza. Nilikwisha naye, nilimaliza hila zangu zote za kumwomba atupunguzie, lakini Mmisri macho yamemtoka kushikilia uzi ule ule 1 pound. Aling'ang'ania hapo hapo, bei ilikuwa haipandi wala haishuki. Ilitubidi kila mmoja wetu imtoke pauni 1 ya Kimisri. Wao waliita jine ili tujaziwe fomu za kuingia nchini Misri. Tulimpa pauni 3. Alifurahi na kutuchangamkia na pale pale tukawa marafiki. Alitujazia fomu huku akiimba nyimbo za kikwao, akifurahia pauni 3. Alipomaliza alimpa kila mmoja wetu fomu yake. Yeye aliendelea kutafuta wateja wengine na sisi tulielekea mpakani kukabiliana na maafisa wa uhamiaji. Kituo cha kuvukia mpaka kilikuwa na vijumba vitatu. Kila kijumba alikuwemo afisa mmoja wa uhamiaji. Alikuwa akionekana uso tu katika kidirisha kidogo cha kijumba hicho. Sote tuliongozana kwenye kijumba kimoja. Shaban alitangulia mbele, Abdalla nyuma, nami wa mwisho.
Sikujua wenzangu waliulizwa nini, lakini walipita haraka haraka. Ilipofika zamu yangu kiroho kilikuwa kikinidunda. Nilimpa hati yangu ya kusafiria na fomu niliyojaziwa. Alinitazama akaniuliza, "Adam?" "Haiwa," nilimjibu kwa Kiarabu changu cha kuokota. Alinitania akaniambia kuwa mimi ndiye baba wa kila mtu duniani na mimi nilimjibu ndio. Alinigongea muhuri nikapita kuvuka mpaka. Nilipumua kwa nguvu ofia. Shaban na Abdalla walikuwa mbele yangu wakinisubiri. Tulipoondoka pale tulikwenda moja kwa moja mpaka pale ilipoegeshwa treni ambayo ilikuwa iondoke baada ya saa moja. Ilitubidi tufanye haraka kwani abiria walikwisha anza kuingia ndani ya treni na tulikuwa na wasiwasi tusije tukakosa pa kukaa. Ndani ya treni viti havikuwa vya kugombania kama ilivyokuwa ndani ya treni tuliyosafiri nayo kutoka Khartoum hadi Wadi Halfa. Lakini ilikuwa ni lazima kuvikimbilia. Tuliingia katika behewa na tulilikuta tayari limejaa. Tulikimbilia behewa jengine, nalo lilikuwa tayari limejaa. Tuliendelea na kuelekea katika behewa la mbele zaidi. Hilo tulilikuta bado lilikuwa na mapengo mapengo ya viti vitupu. Sote tulikaa juu ya kiti kimoja. Mimi kushoto, Abdalla kulia upande wa dirishani na Shaban tulimweka katikati. Pale Shelal tulianza kuona dalili za kuwa tumeshaingia Misri kutokana na libasi ya watu wa hapo. Wanaume ndani ya makanzu mapana bwanga bwanga na tarbushi kichwani, wanawake ndani ya mabuibui meusi. Treni ilianza safari kwa mwendo wa maringo kama ilivyolazimishwa kuondoka. Baada ya masafa mafupi ilichanganya mwendo ikakurupuka kama iliyofukuzwa. Ililiza sero kwa mlio mrefu wa kuiaga Shelal. Tulipita kando kando ya mashamba yaliyostawi mimea vizuri kwa baraka ya maji ya mto Nile. Macho yangu ambayo kwa muda mrefu yalizoea kuona mandhari ya jangwa na mimea iliyoota kwa wasiwasi yalifurahishwa na mandhari yale. Mara moja moja tuliwaona wakulima wakilima kwa majembe yaliyokuwa yakikokotwa na nyati. Treni ilipopita pembezoni mwa mashamba yao walitupungia mikono kutusalimia. Tulikuwa tumekaa kimya, hapana aliyesema na mwenziwe. Shaban alinitazama kama kawaida yake, alitabasamu akaniambia, "Karibu tutafika." "Tumeshafika," na mimi nilimwambia. "Tayari tupo Misri, nchi ya Firauni na Cleopatra hapo kale," nilimwambia. "Unasemaje?" Abdalla aliniuliza ameshangaa. "Tumo ndani ya nchi ya Firauni aliyetaka kushindana na Mungu na Cleopatra aliyewababaisha wababe wote wa utawala wa Roma," nilimweleza. Abdalla hakusema lolote, labda aliniona mpuzi tu. Aligeukia dirishani akawa anatazama nje. Tulisafiri mchana kutwa, treni ikishusha na kupakia katika stesheni mbalimbali. Jua lilituchwea Aswan, mmoja wa miji mashuhuri nchini Misri. Tulisimama hapo kwa muda mrefu. Tulipoondoka, treni ilizama katika kiza cha usiku na haikuibuka kutoka katika kiza hicho mpaka alfajiri. Tuliingia Cairo asubuhi mapema na tulipofika hapo nilimtazama Shaban. Nilitabasamu na kumwambia, "Tumefika." "Tumshukuru Mungu tumefika salama," aliongezea Abdalla. "Hakuna marefu yasiokuwa na ncha," aliendelea.